Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya fiziai al-Quran, kwa maana maarifa ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametupa sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumejifunza kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunakwenda kutazama al-usbuu thalithu, kwa maana wiki ya tatu ya ujauzito.
Naam.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Na yote hii ni tafsiri ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anasema khalaqal insana min alaqi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema amemuumba mwanadamu kutokana na nini? Na pande la damu, si ndio hivyo?
Naam.
Kwa hiyo kama Allah amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu, maana yake hizi ni rumuzul ilmi, ni alama za uwepo wa milango ya ilmu ambayo inamhitaji kila mmoja aweke mstari alafu aanze hapo ili kuyapata yale maalumati yaliyokusudiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na hata yale yaliyoelekezwa na kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin
Sallallahu alayhi wasallam.
Haya yanahitaji utulize akili na mwili, lakini kadhalika uwe ni mtu ambao umeacha akili yako huru, ndipo unaweza ukayafahamu maalumati haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Al-usbuu thalithu, kwa maana wiki ya ngapi? Ya tatu ya ujauzito. Je, hizi hatua zake zinakwendaje na kwa utaratibu gani? Ndipo mahala nataka twende tukaone muujiza wa kitabu kitukufu cha Qur'ani. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tulitazama siku ya kwanza ya ujauzito, Mpaka tukatazama wiki ya kwanza, darsa letu la jana tukatazama wiki ya pili, na leo tunakwenda kutazama wiki ya tatu katika ujauzito biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ahammul asabi', sawa, nayo ni wiki muhimu sana miongoni mwa zile wiki za ujauzito. Katika hatua za ujauzito, wiki ya tatu ya mimba ni wiki bora sana, ina hatua bora sana sana kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nakwenda sawa? Watahduthu bihi tatawuratun sari'atu jiddan, na katika tabaka hili au katika wakati huu wa wiki ya ngapi? Ya tatu, hutokea mabadiliko ya haraka sana, na hatua huwa zinakwenda kwa haraka haraka sana katika hali za namna hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tumeona katika wiki ya pili ya ujauzito tumeona nini? Tumeona nini katika wiki ya pili ya ujauzito? Ya kwamba panaumbwa nini? Panaumbwa yani lile umbile la nje, kwa maana anavishwa ngozi nyembamba, lakini kadhalika na kuumbwa maumbile ya ndani, kwa maana mifupa, mishipa, lakini kadhalika na njia za hewa. Ndio Mwenyezi Mungu anaanza kuziwekea nini? Yani njia zake katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Sasa hii hatua ya wiki ya tatu hapa sasa huwa panatokea tatawuratun saria jiddan, kwa maana huwa panatokea sana mabadiliko ya haraka haraka sana katika wiki ya tatu hii ya ujauzito. Wayatimu binau ljanini fi khilali hadhihi lmarhala, na hutimia lile jengeo, kwa maana lile jengo la ujauzito huwa linatimia katika marhala hii. Yani lile jengo la ujauzito, haikal, umbo lenyewe lile la ujauzito huwa linatimia katika marhala hii. We mzee, ni hatari sana. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Khalaqal insana min alaqi, Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu kutokana na nini? Pande la damu. Sasa hii marhala ni marhala muhimu sana wakati ujauzito unapoingia katika wiki ya ngapi? Ya tatu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Na wanasema wayakunu dhalika, na yanaweza kutokea matukio kama hayo baada takwini tabaqat almaizu dairum, sawa, baada ya kutokea katika tabaka linaitwa almaizu dairum. Almaizu dairum alwasatiya ni nini? Wa huna hima almaizu dairum ni nini? Wa huna tabdau marhalatu almudgha. Hapa sasa katika wiki ya tatu ya ujauzito ndipo huanza hatua ya kitu kinachoitwa almudgha, kwa maana kinyamanyama. Sasa tunakwenda sawa? Tumeona wiki ya pili kunakuwa na nini? Alaqa. Kisha ile alaka inafanya nini? Inavishwa ngozi nyembamba, alafu kadhalika inatengenezwa umbile la ndani, kwa maana njia za damu na mfano wa hayo. Tunaenda sawa? Sasa hii hatua ya pili inapofika katika wiki ya tatu hii sasa inakwenda kujitengeneza katika umbile la almudgha, kwa maana kijinyamanyama kutoka katika damu. Tunakwenda sawa? Ehe, haithu tahduthu baada dhalik, kiasi ambacho itatokea baada ya hapo nini? La, tunasema huna tabdau marhalatu lmudgha, na hapa inaanza marhala inaitwa almudgha ya kile kinyamanyama. Lakini kinyamanyama chenyewe kinakuwaje? Ghairul mukhallaqa, ambacho hakipewi umbo wala hakiumbwi. Mnaanza kunielewa sasa? Tulisema kila mwanadamu anakuwa na nini? Na pacha wake. Pacha wake anakuwa yeye hapewi maumbile. Lengo lake huyu pacha ni kumprotect huyu ndugu yake ambaye atakayekuja kupewa maumbile. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo katika wiki ya tatu ndipo panakuja katika marahili hizi, ambao marhala hii tabdau marhalatul mudgha, pataanza hii marhalatul mudghati ghairi lmukhallaqa, ambayo haijaumbwa. Haithu tahduthu ba'da dhalika tatawurat hamma, kiasi ambapo itatokea baada ya hapo mabadiliko muhimu sana sana kabisa.
Tena hayo mabadiliko yatapatikana wapi? Fi anhai jismi ljanin, katika sehemu zote za mwili wa ule ujauzito ulio ndani ya tumbo la mama. Tunakwenda sawa sawa? Katika wiki ya tatu hapa huwa panakuwa na mabadiliko mengi sana, yaani kunakuwa na hatua za haraka haraka sana huwa zinafanyika katika wiki ya ngapi? Ya tatu, katika ujauzito ulio katika tumbo la mama. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Haya yanakuwa ni mabadiliko muhimu sana fi anhai jismi, katika sehemu za mwili aljanin, wa huo ujauzito ulio ndani ya tumbo la mama. Tunaelewana vizuri? Alladhi yatahawal min shaklin kurawin, umbile ambalo linaweza likaa linabadilika kutoka katika min shaklin kurawi, kutoka katika umbile la duara, yani ile yaisi linakuwa katika umbile la duara, kinyamanyama, yani kile kidamdam kinakuwa katika umbile hilo la duara. Kisha baada ya hapo sasa inatoka kutoka katika umbile la duara, wakati huo ishakuwa katika marhala au hatua inaitwa almudgha ya kile kijinyamanyama. Sasa yatahawalu, inabadilika min shaklin kurawin, kutoka katika sala au katika umbile la kurawi la duara lile, mushabahata alkhalaya ila jismin mutatawilin, ambayo inayofanana na kile kiini kilichokaa kama vile tufe. Wakati huo sasa inabadilika na kutengeneza mfumo wa mwili uliye mrefu katika hali za namna hiyo. Yaani mwili unaanza kujitengeneza urefu sasa, unatoka kuwa duara katika hali za namna hiyo. Wiki ya ngapi hiyo? Angalia katika wiki ya tatu hizi hatua zinavyopita haraka haraka au namna zinavyokwenda, utabaini ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe sote tumepita katika hatua hizi, hakuna aliyoepukana na hatua hizi. Sote, uwe tajiri uwe maskini, uwe una maarifa uwe hauna, wote tumepita katika hatua hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Haya, kwa hal haithu yumkinu tamyizu min muqaddima au muqaddamati liljismi, kiasi ambacho inapojitengeneza katika sura ya urefu, basi hapo utakuwa una uwezo wa kupambanua nini? Una uwezo, yumkinu, inawezekana, tamyizu muqaddima ya au muqaddamat liljismi, unaweza kutambua kwa maana mwanzo wa ule mwili wenyewe. Hapa ndipo mwanzo na hapa ndipo mwisho. Tofauti na ikiwa duara, huwezi kujua mwanzo wa mwili ni wapi na mwisho wa mwili ni wapi katika hali za namna hiyo. Lakini inapojitengeneza katika mutatawil, kwa maana umbo la urefu, sasa hapo ndipo utaanza kujua mwili umeanzia hapa na umeishia hapa katika hali za namna hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi, sehemu ambayo utakayofahamika saufa ya yumathilu ras, unaweza sasa ukajua kichwa kiko hapa na miguu iko hapa. Hiyo ni wiki ya ngapi? Wiki ya tatu tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafanya haya tukiwa ndani ya matumbo ya mama zetu. Tena fil mustakbal, mtu unakuwa unajua hapa ndo kutakuwa na kichwa na hapa kutakuwa na miguu, hasa kwa katika muda ujao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa ila muakharati liljismi, na una uwezo wa kujua mwisho wa mwili unakuwa katika maeneo gani. Wiki ya tatu ya ujauzito hiyo, Allah anaumba haya katika mwili katika matumbo ya kina mama. Tunaumbwa sasa sisi katika hali za namna hiyo. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Wa inna jamia tatawurat wa tashakkuli watakhalluqi yabda'u min muqaddamati aljismi biittijahi almuakhara. Basi wa inna jamia tatawurat, na hakika ya jumla ya mabadiliko ya huo ujauzito, yani mabadiliko yote ya ujauzito ndio maana yake, watashakuli, na kule kujitengeneza maumbile, watakhalluqi, na kule kuumbika kwenyewe, yabedau, kunaanza min muqaddamati ljismi, toka mwanzo wa mwili, sawa, bitijahi lmuakharati, kwa kuelekea mwisho wa mwili wenyewe.
Naam.
Mwanzo wa mwili mnapajua ni wapi? Ni kichwani. Na mwisho wa mwili mnapajua ni wapi? Ni miguuni. Angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa fundi katika hali za namna hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Fakhalaqna alaqata Mudgha, Mwenyezi Mungu anasema tukaumba kutokana na nini? Lile pande la damu. Sasa tunaumba nini? Kijinyama nyama. Hichi kijinyama sasa kinatengeneza umbo mustatil, umbo la urefu. Tunaweza kujua mwanzo ni wapi na mwisho ni wapi, na hiyo ni wiki ya tatu tu ya ujauzito katika hali za namna hiyo. Sasa basi hapa sasa wakati zile hatua zinapita za ujauzito na maumbile yanajitengeneza, yabdau min muqaddamati aljismi, yanaanzia mwanzo wa mwili, kwa maana yanaanzia kichwani, bitijahi almuakhara, na kwa kuelekea mwisho wa mwili wenyewe. Fayahduthu awwala ukhdud ala tawri aljismi yatatawalu, sawa, yatatawal wa yatimu iltihamu tarfahu min almuqaddama bitijahi alkhalfi fi wasati hadhihi alusbu'i. Unaona mambo haya? Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ndio tafsiri ya Qur'ani, na haya ndio malengo ya Qur'ani tukufu katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Tunaelewana?
Naam.
Haya, anasema katika hali za namna hii sasa, yabidau min muqaddamati aljismi, taanza mwanzo wa mwili, bitijahi almuakhara, kwa kuelekea huko mwisho. Fayahduthu awalan, utatokea mambo yafuatayo. Moja, ukhdudu ala tuli aljismi, sawa, kutatokea ukhdud. Tunapozungumzia ukhdud, maana yake ni maumbile yakiwa, kwa maana kukawa kuna mabonde pamoja na milima katika mwili ambao unaoumbwa. Manake haukai moja kwa moja hivi, bali kutakuwa kuna yani michongo fulani, yani kama imechongwa hivi katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Sasa katika hali hiyo jinsi yatatawal, na mwili utaanza kuwa nini? Mrefu. Wayatimu iltiham tarfahu, lakini kadhalika sehemu zile za tarf, kwa maana za ncha yake hicho kiwiliwili ambacho kinachoumbwa, zitavikwa, zitaanza kuvikwa nyama mwanzo katika hali za namna hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Yani sehemu ya kichwa na sehemu ya mwisho huku zinaanza kwanza kuvishwa nyama mwanzo kabisa katika hali za namna hiyo. Anayofanya hivyo ni Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tuyajue haya kwa ufasaha wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nakwenda sawa? Tena min almuqaddama, kuanzia mwanzo huku kichwani, sawa, bitijahi alkhalfi, kwa kuelekea nyuma, fi wasati hadha alusbu'i, tena katikati ya wiki hii ya tatu ndio haya yanakuwa yanafanyika kwa utaratibu wa hali ya namna hii. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Hasa anakuja mtu anasema tunataka hayo amesema Imamu Tabari. Majitu majahili ya namna hii bado yamejazana sana, na hasa mawahabi. Mawahabi ni watu wa maajabu sana, wanahisi wanajua, alafu ni wajinga kupindukia mipaka katika hali za namna hiyo. Mola waongoze tu, awatoe katika Uyahudi huo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Haya, kwa nini katika wiki hii, katikati ya wiki hii, ili iwe nini? Liyakuna qanatan au ambuban yumathil bidayata kauni aljihazi alasabi. Kwa hali ya namna hii sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya hivyo kwa sababu ya kutengeneza sehemu maalum au ambuba, au inakuwa kama kibomba maalum, sawa. Yumathilu bidayata kauni aljihazi alasabi, inayofanana na mwanzo wa kutengeneza system ya nerves au mishipa katika hali za namna hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Wiki ya ngapi hiyo we mzee? Ya ngapi hiyo?
Ya tatu.
Wiki ya tatu ya ujauzito Mwenyezi Mungu anatengeneza nini? Yaani ndani yako wewe unayeumbwa, Allah anatengeneza kal ambubi, kama jinsi ambavyo unavyoona bomba na zile kanawat ambazo bila shaka zinazofanana na al-asabi, jihazul asabi, system ya mishipa katika hali ya namna hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Haya, wewe unatuambia tunataka Ibn Kathiri aseme haya, wewe unajielewa kweli? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Alladhi yantafikhu fil muqaddama au fil muqaddima, mwanzoni huku wa kiwiliwili. Angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa fundi katika wiki ya tatu ya ujauzito, anatengeneza kitu kinachoitwa al-intifakh, kwa maana kile kichwa kinajaa, kinakuwa kikubwa, kinavimba. Tunaelewana vizuri? Hiyo ni hatua ndani ya masiku 7 tu yale ya wiki ya tatu, ndio matukio haya yote yanayofanyika katika hali za namna hii. Yaani kuna matukio mengi katika wiki ya tatu kuliko wiki nyingine yoyote.
Katika hali za namna hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Aya, kwa nini hii inavimba katika upande huu? Liyakuna rasu, ili kije kuwa nini? Kichwa. Sawa. Wa min hadha alintifakhi yanshau intifakhani janibiyani likai yakuna fil mustaqbal nisfu dimagh. Angalia maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wiki ya tatu ya ujauzito anasema wa min hadha alintifakhi, na kutokana na kule kujaa au kuvimba kwa kichwa, yanshau intifakhan, ndani yake hupatikana pia nini? Yani mauvimbe mawili. Nafkhu manake ni kujaa, yani kuna vimba au kuna jaa ambapo ndani kunakuwa pana uwazi, ndio maana yake. Tunakwenda sawa? Sasa hapa inapatikana ile mivimbe miwili tena janibiani, inayojanibiana, inayokaribiana au inayoelekeana, likai yakuna fil mustakbal, ili ije iwe kwa katika wakati unaokuja nini? Nisfa dimaghi, ili ije kuwa ni nusu ya ubongo katika hali za namna hiyo. Unamwona Mwenyezi Mungu huyo, wiki ya ngapi hiyo? Unatengenezwa ubongo wa mwanadamu, ili kadhalika huyu mwanadamu anakuja kuzaliwa, anatakiwa awe na ubongo ili awe na akili, ili awe na matashi, ili awe anajua, ili iwe kadha. Mungu katika wiki ya tatu ya ujauzito anaanza kuwekea haya majambo. Semeni la ilaha illa Allah. Haya, kwa hiyo pale palipoonekana pamejaa ni sehemu inayoandaliwa kwa ajili ya kuwekwa nini? Brain mle, yani uwekwe ubongo mle, alafu ubongo uwe na akili nyingi. Tofauti na hivyo, unaweza ukawekwa ubongo ukawa kama wakuku mzee, hautafakari chochote, na hata ukiletewa tafakuri wewe hutaki. Unajiona pale ulipo ndo safi kabisa, kumbe vile yani una shida ya maarifa ya ubongo wako, hautanui masala. Kwa hiyo unabaki katika masala madogo sana, alfidha. Sawa, unakuwa hivyo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Haya, wayadhharu fi hadhihi almarhalatu almubkira jidda, na hudhihiri katika hatua hii ya mapema sana. Hudhihiri nini? Natawuan, hudhihiri alama mbili. Yani kunakuwa na alama zimechorwa. Hizo alama kama unavyoona mtu amechora kwa kutumia wanja au kwa kutumia rangi hivi pap. Hizi alama mbili saghirani, ni ndogo, ala janibai, pembeni humu mwa hicho ambacho kinachodhaniwa kitakuja kuwa ni nini? Kichwa. Kunakuwa kuna michoro imechorwa humu pembeni. Semeni la ilaha illa Allah. Aliyochora ni nani? Aliyochora ni nani? Haya, sawa. Tena hadhaini intifakhaini, katika hivi vichwa viwili vivi ambapo tumeona mauvimbe mawili. Sasa huku kunakuwa kuna kamchoro na huku kuna kamchoro kingine. Kwa nini? Liyakuna at-tanawwu al-awwalu ma yumathilu takawuni al-udhuni al-kharijiyya. Hii sasa inakuwa maana yake ni nini? Inakuwa ni ishara ya kwamba huyu anayemuumba huyu mwanadamu ambaye yupo kwa sasa katika tumbo la mama, hizi ni alama za kuja kuyatengeneza au kuyaweka masikio, yanaitwa masikio ya nje katika hali ya namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Angalia sasa hapa, naomba uwe makini. Angalia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaumba ubongo. Tunaelewana vizuri? Baada ya kuumba ubongo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweka alama katika zile sehemu ambazo zitakuja kuwekwa nini? Ubongo. Alafu anaweka pembeni yake huku anaweka alama ambazo atakuja kuumba nini? Masikio. Kwa hiyo kitaalamu na kwa mujibu wa taratibu namna zilivyo, sikio linaanza kuumbwa mwanzo kabla ya kuumbwa jicho. Ndo maana yake katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunafahamiana? Haya, kwa watanau uthani, na kuna alama zingine mbili, alladhi yadhharu ma ba'dahu, ambazo zinadhihiri baada ya kuwa tayari zimewekwa alama za nini? Alama za masikio huwa zinaanza kuwekwa mwanzo, alafu ndani ya hiyo wiki ya tatu baadaye linakuja kuwekwa alama zingine mbili, liyakuna bidayatun takawuni laini, ili nazo pia zinakuwa ni ishara za macho, kwa maana Baada ya hapo hapa ndipo yatapokuja kuwekwa macho katika hali ya namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ishara zinaonyesha linaanza kuumbwa nini? Sikio, alafu kadhalika kinachofata ni nini? Ni macho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwanzo tumeanza kuona ubongo, alafu ikaja nini? Sikio, alafu likaja nini? Likaja jicho katika hali za namna hiyo. Fa subhanallahu, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala, alkhaliqul mudabbir, muumbaji anayokiweka kila kitu mahala pake. Tunakwenda sawa? Haithu yadhkur fi ayati lkiram, kiasi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anataja katika aya tukufu tatabu dhikri sami, mfatano wa kutaja usikivu, kwa sababu ndicho kilichoumbwa kabla dhikri al-absar, kabla ya kutaja uoni katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Ndio maana hata ile aya Mwenyezi Mungu aliposema wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a. Unaona mambo haya, Allah subhanahu wa ta'ala anaanza kutaja nini? As-sam'u. Hapa tunaona kuna udhunul kharijia, sikio la wapi? Linawekewa alama. Maana yake Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuumba sikio la nje akaumba sistimu nzima ya sikio la nje, la kati, la ndani, markazu as-sam'i, ambayo kadhalika markazu sami inapatikana katika ubongo. Ndio maana kabla ya kuumbwa hayo macho, kabla ya kuumbwa hiyo markazu sam'i, kabla ya panaanza kwanza kuumbwa nini? Ubongo, kwa sababu huu ubongo ndio utakuja kusensi pamoja na macho pamoja na masikio katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni wiki ya ngapi? Ya tatu tu katika masala mazitoka umetunga ujauzito katika hali za namna hiyo. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo ukitaka kujua muujiza wa Qur'an, tazama maneno yake namna yalivyopangika, alafu tazama mfumo wa namna alivyoumbwa mwanadamu, unabaini wazi wazi kabisa ya kwamba huyu aliyoteremsha hii Qur'an ndiyo huyu aliyemtengeneza nani? Mwanadamu, kwa sababu katika kitabu chake hapajakosewa katika kumuumba mwanadamu. Kimfuatilia moja kwa moja anakwenda sambamba na yale yaliyosemwa katika Qur'an. Maana yake ni mjuzi wa wajuzi na ndiyo aliyoyafanya haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa tumeiona hii wiki ni wiki muhimu sana, kama jinsi ambavyo wanawavyoni na wataalamu pamoja na al-abhathu al-ilmiya, watafiti wa kiilmu, wanaibainisha katika wiki muhimu zaidi katika ujauzito ni hii wiki ya al-mudgha. Hapa kwenye mudgha ndio kuna mambo mazito. Mtakuja kuona wiki ya 4, wiki ya 5 na kuendelea, mtaona utendaji wa wiki ya 4, wiki ya 5, alafu angalieni na utendaji wa wiki hii. Utabaini hapa kuna vijihatua vingi vinapita katika wiki hii ya tatu ya ujauzito katika hali za namna hiyo. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tumeona katika tatawurat zile hatua, tumeona hatua ya kwanza kinakuwa kile kijinyama, baadaye inakuwa mustatil, kwa maana inatengeneza mfumo wa urefu. Alafu tunaona baadaye inatengeneza mfumo wa kichwa, kinakuwa kichwa kina mapande mawili, yani huku na huku, sawa. Alafu baadaye tumeona kunakuja kutengenezwa nini? Kunakuja kutengenezwa ile system ya masala ya upumuaji, masala ya nerves, mishipa katika wiki hiyo ya tatu. Lakini kadhalika tumekuja kuona ya kwamba panapasuliwa masikio, lakini kadhalika na macho, lakini ubongo pia tunakuja kuona katika wiki hiyo hiyo ya tatu katika hali za namna hii, ishara ya kwamba wiki hii ya tatu imebeba tatawurati nyingi, kwa maana hatua nyingi za kumwelekea mwanadamu kupitia ujauzito ulio katika tumbo la mama katika hali za namna hii. Hivyo lazima tunapoisoma Qur'ani tuwe tunaisoma Qur'ani kwa tafakuri na tuisome Qur'ani kwa kufanya tafiti. Tunaona sawa? Tunaelewana? Mbona kama mnani hivi eh? Tunasoma Qur'an kwa kufanya nini? Tafiti. Usikubali kujisomea somea alimradi unakwenda kwenda. Fa khalaqna al-alaqata mudgha, tukaumba kutokana na pande la damu nyama nyama, alafu umeishia hapo. Ukiulizwa nyama nyama unaenda buchani. Wewe unaonekana jahil murakkab kabisa wewe. Au ukiulizwa hiyo mudgha inakuwaje, asili yake ni nini?
Sisi tulipokuwa pale Ghazal tulikuwa Sheikh wetu Sheikh Umar Himidi Mkunda alikuwa anatuambia unapotaka kuanza na kitu lazima uanze na vitu vinavyoitwa aslul masala, ndipo utaelewa kitu kwa ufasaha vizuri zaidi. Aslu almasala, ndipo utaelewa jambo vizuri. Lakini ukiwa unakwenda kwenda kama ling'ombe tu, pelekwa pelekwa nawe unakwenda tu, alafu unaambiwa hii ndio elimu yenyewe, elimu lazima aseme, lazima. Acha ujinga wewe. Huyo lazima aseme, kaisha sema. Haya, baada ya kusema wewe umepata nini katika alichokisema yeye? Mwenzako ana maarifa, kayasema maneno yenye alama. Na hasa mimi nikwambieni tu kama vijana wangu, kuweni na tahadhari sana na genge linaloitwa la mawahabi. Usifikiri unaweza kwenda kusoma katika genge linaloitwa la mawahabi ukahisi utapata ilmu. Upati ilmu hata siku hii. Utakwenda kupata mihemko na ujinga uliochakaa. Nakwambieni ukweli, mihemko, alafu watakupandikiza kuona kwamba wewe ndio unayejua sana na hakuna mtu mwingine. Mambo si kweli, hakuna vitu vya namna hiyo. Kwanza, miongoni mwa mapandikizi mawahabi wanaowapandikiza watu wao, huwa wanawapandikiza ya kwamba wao ndio wenye ilmu kubwa, hakuna mwingine mwenye ilmu, na wanawapandikiza hivyo mpaka na wale wanafunzi na wao akili zao zinabeba hivyo kweli, wanahisi kweli kabisa, yani wao ndio wapo katika ilmu, hakuna mwingine anajua ilmu ila ni wao. Kumbe uongo mtupu. Sasa unajua uongo ukiwa unazoea zoea sana kuutaja, matokeo yake unafikia wakati unaona ndio kweli yenyewe. Wewe ukitaka kujua kama hawa ni watu wa hovyo, zinapokuja maalumati kama haya, mtu anakuambia tunataka tuone mufasiri amefasiri wapi, huyo unamuelewa. Anakuja mtu leo anakuambia yale tunayosoma hapa si kweli, si sahihi, ni uongo. Na we kwa akili yako eti unashindwa kufungua akili uone uhalisia wa mambo ulivyo, eti unajizima data kwa kuona ni kweli kabisa pale hamna kitu, kweli kabisa. Hivi kuna mtu mpumbavu na mjinga wa kiwango hicho kweli? Anakuja mtu anakuambia hii ni rangi nyeupe, na wewe unaona kabisa kwamba hii ni rangi nyeupe, alafu anapatikana mtu anakuambia a, ile sio rangi nyeupe, hii sio rangi nyeupe, hii ni nyekundu tena iliyoiva. Na wewe unajizima data unasema kweli kabisa ile nyekundu, nyekundu kabisa, wakati unaona kabisa uhalisia kama hii ni nini. Ndio mawahabi jinsi walivyo, wako hivyo. Ana uwezo wa kumwaminisha wahabi mwenzake ya kwamba hii kanzu niliyovaa mimi ni nyekundu sio nyeupe, na wakati huyo wahabi anayeaminishwa anaona kama hii ni nini, ni nyeupe, lakini na yeye anakubali kwamba kweli hii ni nyekundu kwa sababu tu kaaminishwa hivyo na wahabi mwenzake. Si matatizo haya? Ndivyo ilivyo. Msifikiri kuna ilmu kule, ilmu hakuna. Tena sio kwamba hakuna kwa mawahabi wadogo wadogo, kuanzia hao walioasisia uwahabi mpaka wa mwisho katika anayenyonya leo uwahabi, hamna ilmu. Ukitaka kujua aya hawazielewi vizuri, hadithi hawazielewi vizuri, maneno yao wanavyoona ndio porojo tupu, kwisha kazi habari yao. Lakini wanafanya sisi ndio tuko katika manhaji, tunajua kweli hakuna yoyote, sisi ndio katika waongo wakubwa hao. Yaani ukisikia zile mbwembwe, wallahi unaweza kusema hakuna watu wanajua duniani kama hawa. Sasa ukitaka ujua sasa kama hawa hamna kitu, anza kufuatilia kitu kimoja kimoja miongoni mwao. Angalia fatawa zao. Unakuja hawa jamaa hivi wanaelewa kweli aya ilikusudiwa nini? Ndio utachanganyikiwa hapo. Anakuja mtu, mfano kuna hadithi dhaifu inayoelezea kufunga mwezi wa Rajab mathalan. Ipo hadithi nini dhaifu inayoelezea kufunga mwezi wa nini, lakini wakati huo hakuna hata hadithi maudhui inayokataza. Alafu mtu anasimama katika ile hadithi dhaifu, haitakiwi kufunga kwa sababu hii hadithi ni dhaifu. Aya tunataka utuletee sasa wewe hadithi sahihi inayokataza, hana. Sasa unawaelewa kweli hawa watu? Kama ipo dhaifu na sahihi hakuna, maana yake anatakiwa ufanyie kazi ipi? Si iliyopo. Ndio jinsi walivyo hawa. Na linasimama mishipa ya shingo inamsimama, Katika kupigia kelele kisichokuwepo, kwa kuwakatazia watu kwa kilichokuwepo. Na utaona vituko vya hawa watu. Kweli ni dhaifu, ndiyo ipo, lakini si dhaifu imesema tufunge. Tunataka sahihi sasa inayosema msifunge. Hakuna sahihi inayokataza, ipo dhaifu inayokubali, inayojuzisha. Sasa inatakiwa wewe kama mtu mwenye akili sasa ufate ipi? Ufate ambayo hakuna kabisa. Si unanielewa vizuri? Ndivyo walivyo hawa wanaopandikiza watu wao upumbavu uliochakaa na kuwafanya watu wajinga kwamba rangi nyekundu waone nyeupe, nyeupe waone nyekundu. Na wao wanaona hivyo kweli. Leo anaweza akaja mtu anasema Yusuf Diwani hajui kitu. Hebu sikiliza, hajui nini? Huyo anayeambiwa kwamba Yusuf Diwani hajui kitu, yeye alifu kuisoma hajui, alafu eti anaamini kweli Diwani? Napondoaga napocheka. Allahu akbar. Hawa uni hawa wanatupatia tabu sana duniani hawa. Yaani toka limekuja genge la mawahabi duniani ni mtihani mkubwa. Ni mtihani? Hawa watu wa Najidi wana shida sana. Najidi kule alipopalani Bwana Mtume alipopakataa. Sababu hata yule Ibilisi wakati wamekaa pale kina Abu Jahali na wenzao wanafikiria namna gani watamuua Bwana Mtume Muhammad. Mara akaibuka shekhe mmoja na mandevu mengi, ana kilemba na nini, katokea pale na yeye yumo kwenye kikao, naye anatoa hoja. Sasa wakati wanaongea pale, yule mzee naye akasema, jamani, na mimi nina hoja nataka kutoa. Akamwambia, subiri kwanza. Kwanza wewe hatukujui, wewe umetoka wapi? Usije kuwa unakuja kutuchunguza hapa alafu baadaye unatoa taarifa zetu. Akamwambia, jamani, hivi nyie hamnijui? Mimi ndio Ibilisi wenyewe, ashaykhu min Najidi, ni shekhe nimetoka Najidi. Huko Najidi kulikuanzia uwahabi unaoleta matatizo dunia nzima. Ibilisi naye katokea kule kule, naye kaja kukaa katika kikao cha kuweka agenda ya kumuua Bwana Mtume Muhammad. Alafu bado wewe unachukua maraji yako ndio yanatoka huko huko sehemu ya Najidi. Ushtuki. Ushtuki kweli? Ibilisi kasema mimi ni shekhe kutoka Najidi. Aya, na huko Najidi ndio Mtume alipakataa kupaombea dua. Alafu huko Najidi ndio dira yako wewe ya kukueleza Uislamu sahihi ulionyoka sahihi. Ushtuki. Eh? Hadithi nyingi zinazoielezea Najidi. Ukiuliza sisi Najidi inazungumziwa hapa ni ya Iraki, nani kakudanganya? Ni Najidi ya Saudia hapo hapo ndio inazungumziwa. Hakuna Najidi ya Iraki wala ya wapi. Kwani Muhammad Abdul Wahhab alikuwa wa Iraki? Kaenda kuanzishia Iraki. Jamaa vipi hawa? Wanadanganya watu Najidi ile sema pale ni ya Iraki. Kwa mfano leo liongelewe jambo linalohusu masala ya Kongo. Alafu atokee mtu, Kongo inayozungumziwa hapa ni Kariakoo, pale kuna Kongo, Kariakoo. We mzee vipi? Eh? Tuzungumze bana, Lumumba bana alikufa kwa kuipigania Kongo. Alafu mtu asema Kongo inazungumziwa pale Lumumba alikufa anaipigania ni ile pale Kariakoo. Wewe unaelewa, unamuelewa huyo mtu? Sikizomwa hicho au mzimu mpongwa. Wallahi ni hatari kabisa. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa hiyo vijana wangu, mimi nakupeni tu wasia huo, namalizia hapo kwa kusema jitahidi sana. Ukienda kwa Wahabi kusoma, labda uende ukatazame mipito yake anapitaje, ukatazwi kwenda kusoma. Lakini naamini kabisa ukiacha akili yako huru, siku zako 3-4 unabaini kabisa hapa hamna kitu, kwa sababu ni watu wanakurupuka mno kuliko unaofikiria. Lakini na jambo lingine, kwa mawahabi hakukuhitaji wewe kukaa darasani kusoma. Kuna kuhitaji siku zako 3 mpaka 4, tayari wewe ni mufti, tayari wewe ni mwana wa chuoni, tayari wewe ni mujitahidu, tayari wewe unajua nani yupo kwenye makosa na nani yupo kwenye usahihi, na tayari wewe unajua wa peponi nani wa motoni nani. Siku zako 3-4 tu zinatosha.
Ndio maana utaona hata wale wanaotukana tukana kwenye makomenti ya 90% ni mawahabi au 99.999 ni mawahabi. Wewe angalia tu, hakunaga Muislamu anaweza kuwa na lugha za ovyo ovyo kiwango hicho kwenye hayo makomenti. Yule mshenzi hajui kitu, yule hivi, yule ndio Muislamu gani anakuaga hivyo? Hizo ndio tabia za Waislamu, hizo ni tabia za mawahabi. Na ndio maana tunasema uwahabi na Uislamu ni vitu viwili tofauti. Huwezi kuwa Muislamu kwa kazi yako unatukana tukana watu tu, paramia watu tu, haiwezekani. Wewe ni wahabi wa kawaida tu katika hali za namna hiyo inshallah. Na mwisho niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, ikiwa haya tunayoyafanya Mola wetu tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake, kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.